Natulia huko kwa watu wengi, kwani mimi nimekuita hapa mwenyewe nina maana yangu. Wewe mpaka upeleke kwa watu kule ukafanye nini?
Eh. Ah. Unajua tena huko nyuma nyuma huko napo mambo yanaweza akawa mengi. Ah, ujue nilikuwa nimelala. Yaani hapa kama Mungu nikasema ngoja nitoke nikazurule zurule, ndio wewe unaniita.
Jirani bana, mimi nilikuwa natafuta mtu wa kutembea naye.
No?
Tembea yani kuwa naye yani tuwe wote.
Ah, utafuta mtu wa kutembea naye.
Tuwe tunatoka wote nini.
Ah. Ah.
Awe mtu wangu wa karibu yani.
Ah, hilo mbona limeisha? Hilo limeisha jirani. Yaani kama yani kwanza ulijuaje mpaka ukaja kunitafuta mimi?
Nilijua tu lazima utakuwa uko single, hauna mpenzi kama mimi.
Hmm? Mm.
Nimeshachoka, nimekaa muda mrefu bila mtu mwingine.
Ah, wewe hauna mpenzi kweli?
Sina mtu, nakaa mwenyewe pale jirani, nalipa bili kila kitu mwenyewe.
Vyote mwenyewe?
Mm.
Mm. Ah, wewe jirani. Wewe unataka kusema yani na hivyo ulivyo watu wanakuacha kabisa hadi leo jamani.
Hawana muda na mimi.
Kabisa.
Ndio maana nimeona niingie mwenyewe mtaani kutafuta mtu.
Ah.
Mm.
Ah, basi mimi naweza nikasema ni jambo jema, umeona eh? Na mpaka imefikia hatua wewe unakuja unaomba msaada kwa majirani kama sisi.
Mm-hmm.
Ni kitu ambacho kweli una kiu au umekaa kwa muda mrefu, umeona eh?
Nimechoka eh.
Haujapata huyo mtu wa karibu, umeona. Lakini mimi nikwambie hilo limeisha. Hilo limeisha.
Kweli.
Ah, hilo limeisha. We jirani, hilo limeisha. Kwanza hapa mtaani hakuna mtu ambaye simpingi kama wewe. Yaani wewe uniambie.
Mbona sasa hujaniambia siku zote?
Ah! Wewe mimi nakukubali wewe katika masista na wakubali hapa mtaani. Ah, wewe namba moja. Wewe unaga mambo ya kusema unapindisha pindisha. Wewe umenyoka hivi.
Ndio maana nikakutafuta nikakwambia.
Mm. Wewe umenyoka hivi. Kuliko eti kuna wengine yani wanajikuta wanavimba afu hawajulikani popote, yani mpaka unamwangalia afu mwingine mbaya. Umeona eh?
Oka ya watu hiyo.
Mm. Yaani wanawake yani sijui wanajikutaga wakina nani rafiki yangu. Ndio hivi hivi wanachuja hapa, si bado tupo tunawaangalia.
Haya basi yote hayo unaenda huko unazurura unarudi huko vipi sasa hiyo nakwambia kutembea wote.
Eh. Mm. Ah. Ah. Hiyo sasa kama wewe una shida na mtu, kuna mchizi mmoja wewe bwana anaitwa Mike. Huyo anaitwa Mike Migulubaja. Huyo bwana hatari ninavyokuambia. Sasa huyo anatembeaga kwa karanga tu. Huwa akichukua karanga zake mbili, anaweza akaanza karanga moja hapa, ngoma moja Tegeta.
Kwani wewe umenielewa lakini umenielewa?
Hmm?
Kutembea umenielewa?
Ah, sikiliza.
Yaani mimi nakutaka wewe uwe kama mtu wangu.
Ehe. Ah, sasa mimi kusema natembea uongo kwa ehe, nimekumbuka. Ngoja kwanza jirani, kuna huyo jamaa sema wewe umemkosa yule jamaa kaenda jela.
Je, nisikilize.
Kuna jamaa anaitwa John Tolo. Hmm.
Wewe kutembea unamaanisha nini? Unachukuliaje? Kusikia kutembea.
Si ndio nakwambia kuna jamaa anaitwa John Tolo huyo. Sasa huyo alikuwa na pakti la kila sigara, zinakaa zile sigara ngumu zile. Huyo unavyokuambia alitembea huyo. Alafu sasa kila akitembea lazima akakope dukani. Huyo kila akitembea lazima akakope. Huyo alitembea mpaka Morogoro.
Kutembea, ngoja ngoja, kutembea unapomaanisha mimi.
Morogoro peke yake kaenda.
Kutembea sio kwa miguu, sio kutembea na nini.
Mm.
Mahusiano yani wewe mpenzi wangu, mimi mpenzi wako.
Yaani kutembea kimahusiano.
Yeah.
Ah, yaani kama inakuwa watu wanatembea kimahusiano.
Mm.
Sasa hiyo hapo hiyo alijaribu Kevo. Kevo sasa yule pale watu wa Olimpiki ndio alikuwa anamlipa.
Achana na mambo ya kujaribu. Yaani mimi nisikilize. Mimi yani nimekupenda. Nataka uwe mwanaume wangu.
Yaani niwe mwanaume wako.
Yani tuwe kama mume na mke. Sababu mimi kila kitu nakustendia, kila kitu.
Yaani inakuwaje? Yani mimi sijakuelewa.
Wewe unakuwa mwanaume wangu. Mimi kila kitu nastendia. Sio unanielewa?
Mm.
Yaani sijui hela, sijui kula, kuvaa, kila kitu kwangu. Yaani wewe ni mwanaume wangu. Tu tunakuwa pamoja, tuna have fun. Yaani wapenzi vile. Mapenzi.
Ni yani mimi ndo niwe hivyo.
Mm. Eh.
Wewe unakuwa unaniajiri, si ndio? Ah, hizo kazi kwa sasa umeona kama hizo kazi hizo ndo kuna mwanangu mmoja anaitwa Sancho.
Mahusiano, ngoja nikwambie. Ah.
Huyo ndo alikuwa anaota anakwambia bwana, yeye mimi nataka nije niajiliwe na mwanamke niwe nakaa hapo hapo kwake sijui nini. Na mimi namfulia hadi nguo za ndani. Sasa nikaa namwambia wewe unafuaje chupi za mwanamke? Hiyo kuna mwanangu wa kuitwa Sancho, kuna jamaa anaitwa Anko Musa.
Si, ngoja ngoja ngoja.
Huyo anakaa hivi vizuri, yani ukisema hasa Anko Musa yule ndo mtu fulani anaweza kupaka kucha sijui hizi kucha zenu anapaka rangi, anajua kusuka, anajua yani anajua vitu vingi, na yeye ndo anatakaga mambo hayo ya dezo dezo. Mimi naambiaga kabisa, wewe ukiwa mtoto wa kiume,
Sio dezo. Ngoja nikwambie hii sio dezo. Yaani huu ni mahusiano mimi na wewe.
mtoto wa kiume, mimi hizo kazi si
Mimi nafanya hivyo vitu kwa mapenzi, sio dezo jamani. Yaani hela za kwangu mimi.
Si ndio hela za kwako wewe unamwajiri mtu anakuwa anakaa ndani eh?
Sio ajira. Mahusiano.
Mahusiano ndio.
Kwani hujawahi kuwa na mpenzi?
Nimekuwa na mpenzi.
Eh.
Mimi nimekuwaga na mpenzi. Nakumbuka nilikuwaga na mpenzi.
Ehe. Mbona unataka kunifanya kama uelewi mambo ya mahusiano, mara sijui John Terry, mara sijui Uncle Musa, mara sijui mimi naongea na wewe unaanza kuleta watu wengine wasiokuwepo wapi.
Eh. Wewe kitu ulichokuwa unakitaka ni mtu wa kutembea naye. Nimekuambia kabisa watu wa kutembea wapo. Kuna jamaa anaitwa Mike na kuna mchizi sema ule umemkosa yule kaenda jela kuitwa John Toro.
Hao wote usinitajie, siwataki.
Umeona?
Mimi nakutaka wewe. Yaani ngoja nikwambie, nakupenda yani kimahusiano wewe mwanaume wangu, yani mpenzi wangu.
Ehe, ile kama sasa unataka ukae na mtu. Ah, mimi niwe mpenzi wako. Si ndo kasema unataka mtu unamhudumia
Nakutaka wewe, sitaki mtu, nakutaka wewe ndio mwanaume wangu, mpenzi wangu. Yaani mimi kila kitu nitastahimili.
Aha. Basi ndo unanunua hapo.
Sikununui, unakuwa mpenzi wangu. Kwa mimi nafanya vitu vyote kwa mapenzi, yani kwa mapenzi, kwa upendo wangu mimi kwako ndo nafanya, sio kwa ajili ya kununua,
Ah, vitu vyote kama vipi?
kula, kuvaa, sijui kutoka, sijui za out, mambo ya ndinga ndinga. Hata mimi nakununulia hata nyumba ukitaka.
Sasa hizo si ndo shamba boy wanaitaga. Tatizo lako wewe sister, unakuwa unazunguka mbuyu. Mimi mtu hapa hapa mtaani. Wewe sema hiyo kazi ya shamba boy. Sasa hizo mimi siwezi nikazipiga hizo.
Basi fresh. Wewe nenda fresh. Mimi nitatafuta mtu mwingine.
Au tutafuta mtu mwingine.
Wewe nenda, wewe.
Mimi nitakuitia mtu yote anaweza kutembea.
Wewe shetani wako wa pesa yuko mbali sana, nenda nenda. Shetani wa pesa wako yuko mbali.
Basi poa basi.
Safi.
Tasomana basi sister.
Fresh, fresh.
Samani.
Bila samani.
Mambo.
Poa mzima.
Ah, mzima. Mimi kwa majina naitwa Keivo Handsome Boy wa mtaa. Yaani hakuna handsome zaidi yangu.
Mm.
Yaani ukisema Alamba Lips hawezi kunifikia kabisa yani.
Karibu karibu.
Unaitwa nani?
Naitwa Momo.
Momo.
Mm.
Ah! Sasa Momo na Keivo zimeendana.
Mm.
Yaani pale ukiunganisha Mr. Mrs. Momo na hiyo inanichanganya kidogo Kiingereza, nilikimbia shule wa.
Mr. na Mrs.
Mr. and Mrs. Momo na Keivo. Ah, yaani kiukweli bwana, nisiwe mnafiki.
Mm. Mm.
Kuna vitu naviona sio vya kawaida. Ndio maana nimekusimamisha, yaani sio vya kawaida kabisa. Na kama mwanaume ambaye umekamilika, huwezi ukapita ukaacha hicho kitu. Lazima utakifata ukakidadisi. Je, mtoto huyu chombo.
Hivyo.
Mimi mtaa mzima ananijua, alafu mimi sifa yangu kubwa mimi hapa.
Mm. Mm.
Yaani sijui nikwambie sifa zangu, sijui nikuache tu, lakini nisikwambie sifa zangu mimi.
Niambie tu.
Nitakupotezea time, unaweza kaa labda unawahi ndani. Unakaa hapa?
Ah, nakaa hapa.
Ah, unakaa hapa eh?
Mm. Mm.
Wewe wa muda mrefu au mgeni mgeni?
Sina muda mrefu sana, kama miezi 2.
Ah, okay.
Mm.
Basi niongee kama mwanaume, maana mwanzo nilikuwa nazunguka mbali, wanakuambia unazunguka mbuyu wakati mbuyu mpana. Na ubuyu mzuri wa unaotoka bara unapanda maji.
Ah. Una kaka, una masiala masiala, unanifanya nifurahi.
Ah, mimi wananijua kimasiala masiala hivi.
Eh?
Ah, wananijua nikikaga kama maskani hivi na masela na wachekesha tu wanacheka.
Mm.
Yaani
Wale wanao, ila mimi sio kwamba navuta, wale wanaovuta nakaaga nao wale. Sasa wanavuta silaha zao nini zile, mimi nawachekesha. Wanacheka kama mabweka. Yaani wauni tena kwa kama machizi yani. Kwa hata mtu akipita na wale wamekula vitu, wamelanduka. Kumbe mimi ndo nawachekesha.
Sio poa, nimekukubali sana.
Mimi mchekeshaji bwana, mimi mchekeshaji. Kwa hiyo nina kipaji hata cha kuchekesha. Sasa ipo hivi. Ndo narudi kule kule niongee kiwanaume, maana hapa nilikuwa nazunguka mbuyu. Bwana mimi kiukweli kabisa. Nimevutiwa na wewe.
Sasa mbona unaenda huko?
Yaani mimi hapa.
Ndio naona aibu.
Mimi hapa. Yaani nimekupenda wewe hapo, nimekupenda.
Mimi.
Nimekupenda. Serious. Yaani na kila sababu ya kukwambia hivyo. Mimi sio mjinga bwana. Haki ya Mungu tena nakwambia. Mimi sio mjinga na sijioni mjinga kukwambia mimi nakupenda. Serious. Wewe si hapa hapa?
Ndio.
Mimi nakaa hapo bondeni hapo. Nyumba za chini chini hapo mbele hivi, ukishuka hivi mbele hapo. Ndio napokaa.
Unasema unaitwa nani?
Kivo.
Sasa bwana Kivo. Mimi nimekusikiliza maongezi yako vizuri tu. Ila naomba jifikirie. Kama una simu nikuandikie namba, ila kama huna simu hapo baadaye pita unipe namba yako. Siku nikijifikiria nikapata jibu nitakujulisha.
Wewe kweli? Mimi siamini halo. Bwana eh. Sema hapa simu nimeweka kibandani chaji kwa sababu mimi simu yangu kiswaswadu afu natumia kobe kuchaji. Wewe nitajie mimi naikalili kwa sababu mimi mwenzio fundi.
06 203
06 06 203
772
772
afu mwishoni 16.
06 200 77 10. Imeisha hiyo.
Ah, bye.
Ah, bye.
Bye.
Eh, bwana eh.
Karibu.
Ah, asante. Eh, bwana eh. Dada. Samahani. Samahani. Jina naitwa Kevo Joka. Handsome boy wa mtaani. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Wow, you look so beautiful name. Ah, mrembo, una jina zuri, jina limeshiba mahaba. Yaani unajua umesikia? Jina linaloitwa Mary. Mary ni upendo. Marry me. Unajua hata watu wanapoana wanaambia, "Do you marry me?" Umeona? Yaani una jina fulani la kizungu, jina lenye mahaba. Yaani kiukweli bwana. Yaani una sifa zote za kuwa mwanamke bora kwa mwanaume ambaye ana hisia na hivi jinsi nilivyokuona. Ah, kia Mungu nyinyi acheni tu. Mungu anajua kuumba nyinyi. Mungu anajua kuumba. Kuna watu wanawaumba nyinyi.
Sema shida yako.
Ah, mimi kiukweli nimetokea kukupenda na nahitaji uwe mpenzi wangu ambaye tutaishi kwenye shida na raha. Yaani nimekupenda kiukweli, serious, nahitaji kuwa na wewe.
Hivi unaongea unafikiria kweli unaongea kitu gani?
Naongea kama mwanaume, naongea niko na mwanamke so beautiful, lazima niongee eh?
Wewe unaweza kunimiliki mimi?
Yes. Serious. Mimi nakuhudumia, serious nakwambia. Mimi nakuhudumia. Naomba unikubalie. Serious nakwambia. Nimekuelewa. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Yaani ikibidi kama naweza nikaja kujitambulisha kwenu au mimi nikakutambulisha kwetu tukajuana zaidi, kila mtu akapajua kwa mwenzie. It's so beautiful. Yaani da nafurahi kwa. Yaani mimi mwenyewe kwanza kuwa na mwanamke mzuri kama hivi. Hata nikienda kwa washikaji zangu wanajua yes, Kivo kapata mwanamke beautiful. Mwanamke mzuri. Sio unaenda kwa marafiki zako unaenda kumtambulisha mwanamke mbaya, yani si mnene, si yupoje, shape wenyewe mbovu. Eh? Mwanamke kipotabo kama hivi. Sasa unafikiri Kwanza mimi mwenyewe sikufichi.
Wewe nani wewe? Wewe.
Yaani kidogo wewe afadhali una mwili mzuri. Lakini ungekuwa na mwili wa unene ule usijue ubonge, wala nisinge kusimamisha.
Wewe. Huyo nani anachungulia?
Nani?
Huyu hapo anachungulia.
Hamna mtu wa kuchungulia, yeye anachungulia nani bwana?
Hebu angalia huyo hapo.
Nisikize basi. Mimi nishapagawa, mimi naangalia mbele tu, mimi nishapagawa bwana.
Sawa. Sawa, sawa.
Eh?
Huyo hapo nani?
Nani?
Huyo nani? Nimuona muda mrefu anatuchungulia.
Nani?
Huyo hapo. Endelea. Endelea kaka. Dada umeona huyu? Katoka kunitongoza yani hata dakika 5 hazijaishi. Anashangaa na kutongoza tena. Sasa sio ana matatizo gani? Wewe. Hivi una akili sasa wewe? Aya, mimi na huyu
Chagua.
Mimi na huyu namtaka nani?
Chagua. Wewe si nimekwambia baadaye uje uchukue jibu.
Wachaga malaya.
Mwanaume malaya wewe, ndio maana urefuki.
Hamna.
Ndio maana urefuki, ndio maana unenepi. Nakwambia tena ukinipigia na kublock.
God have mercy upon us.